Naibu Waziri wa Uchukuzi David Mwakiposa leo hii amefanya ziara katika uwanja wa ndege wa Arusha na kuweza kutembelea kuangalia miradi mbalimbali ambayo inaendelea eneo hilo, ikiwemo ujenzi wa jengo la kuondoka na kuwasili abiria maarufu kwa jina la Terminal Building ambalo linakadiriwa kufikia shilingi bilioni 7 na kutoa maagizo kuharakishwa kukamilika kwake. Naibu waziri huyo amesema kwamba tayari serikali imempata mkandarasi ambaye atashughulikia taa za kiwanja hicho ili kuweza kuruhusu ndege kuweza kufanya kazi kwa saa 24.
Ndio maana unaweza kuona kwenye uwanja huu serikali hii hii ambayo iko chini yake imefanya mambo kama mawili makubwa. La kwanza, mmeanza kuona kabisa maboresho ambayo yashafanyika. Hii runway ilikuwa na 1680 mita. Sasa tume-extend mpaka 1880, mita 200 zimeongezeka. Lakini ukienda kule mwishoni kuna sehemu ya kugeuzia ndege. Tumeelezwa na nyinyi ni mashahidi kwamba Air Tanzania ilikuwa ikifika inashindwa kugeuza. Sasa inaweza kugeuza. Kwa hiyo sasa runway iko sawa, iko barabara. Lakini pia maegesho ya ndege pale tumeyaboresha. Lakini tatu, ninyi mmeshuhudia barabara ya kuingia airport imeboreshwa vizuri, inapitika. Haya yote yamefanyika. Na pia kwa upande wa maegesho ya magari ambayo na yenyewe imekamilika. Kinachofanyika kwa sasa ni kuongeza uwezo wa jengo la kuhudumia abiria. Tulikuwa na jengo dogo lilikuwa halijitoshelezi kwa sababu maono ni makubwa, kuongeza abiria wengi zaidi. Ndugu yangu hapa ametuambia ni kufikisha laki ngapi? Laki sita, sio? Sasa ukisema laki sita kwa lile jengo lisingeweza ku accommodate. Kwa tunafanya mabadiliko makubwa, tunajenga jengo kubwa, na nimefurahi kuona hatua ni nzuri ya jengo lilipofikia. Ile jengo lina mahali pazuri, sehemu ya kukaa abiria ipo ya kutosha, sehemu ya CIP kwa kutosha, sehemu ya VIP temporary kwa nzuri kabisa. Departure lounge umeiona pale, na sehemu ya entrance wanaoingia abiria wanaoingia kutoka nje, wanaobadili ndege zao. Kwa hiyo unaona ni jengo ambalo ni zuri kabisa la kisasa. Linaweza kutusaidia katika kuenda na mkakati huu ambao tunao kwa sasa hivi. Tumewaagiza na tumie nafasi hii kuagiza Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Mradi huu unapaswa kukamilika mara moja ili uende ukahudumie Watanzania. Hatuwezi kukubali kuendelea kusubiri masuala ya extension. Extension, hapana. Mwambieni mkandarasi, msimamieni, hakikisheni anakamilika. Changamoto zote ambazo ni za kiwizara au za kiserikali tuleteeni wizarani, tutashughulikia. Waziri wetu Mheshimiwa Mbarawa ameshaelekeza zaidi ya mara tatu, hataki kuona hata mradi mmoja, na mimi naibu wake kazi yangu ni kusimamia na kufuatilia. Kwa nimetoa maelekezo haya kwenye kiwanja hiki, jengo hili la abiria likamilike, lianze kutumika mara moja. Hiyo ni maelekezo ambayo nimeyatoa, nimewapeni wenzetu. Lakini pia maombi ambayo tunawapa wenzetu wa TANROADS watusaidie kukamilisha mchakato. Unafahamu kwamba hii barabara iko ndani, tunatamani kuona iende baada ya mita 150. Tunaamini mchakato unaendelea, tunawaomba wenzetu wa TANROADS wakamilishe mchakato ili kiwanja hiki kisiwe karibu na, unaona runway iko hapa na magari yako hapa, jambo ambalo pengine halikubaliki, lakini serikali imeshaanza kuchukua hatua ya kuweka mkakati huo ili kuweza kulikamilisha na tuweze kuweza kuadhere, kuweza kutimiza viwango vya kimataifa vya ICAO ambavyo kama imeshaelezwa pale mwanzoni. Jambo la taa za kuongozea ndege, serikali ya awamu ya sita inao mkakati madhubuti kuhakikisha kwamba lazima taa ziwekwe katika uwanja huu wa Arusha. Na nilisema nikiwa Dar es Salaam, Waziri Profesa Makame Mbarawa akaniagiza, ukifika Arusha simamia tena, zungumza tena, hakikisha mamlaka ya viwanja vya ndege wanaanza mchakato mara moja. Na leo ninayo furaha, nimepata taarifa kwamba mamlaka ya viwanja vya ndege wameshaanza mchakato wa kuweka utaratibu wa kumpata mkandarasi wa kuweka taa za kuongozea ndege hapa ili ndege hizi ziweze kuja mchana na usiku. Kama leo tunazo ndege, tunao abiria 296,000 ambao wanakuja kwa masaa 12 ya mchana. Je, tukiweka na usiku sitaongeza watalii? Simple logic. Kama tumeweka taa za kuongoza ndege Dodoma kwenye abiria 182,000, lazima tuweke taa kwenye kiwanja hiki cha mkakati kinachohudumia watalii wengi zaidi 296,000. Na tulisema maelekezo haya yachukuliwe hapa, na tuliagiza pia upande wa Iringa kwa sababu nako ile ndo gateway la watalii wote wanaokwenda kwenye kanda ya kusini.
Arusha na Iringa ni destination za watalii kwa kiasi kikubwa zaidi, na maeneo mengine yapo, lakini haya kwa kuanzia lazima tuanze na hayo. Kwa hiyo kwa maana ya kujibu swali lako, tayari nimefurahishwa kuona na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege amenijulisha leo asubuhi kwamba tayari mchakato wa kumpata mkandarasi au wa manunuzi kwa ajili ya kuanza kujenga kuweka taa za kuongozea ndege uwanja wa Arusha zimeshaanza. Kwa I'm happy. Wito wangu wafuate utaratibu, wahakikishe kwamba tunampata mkandarasi ndani ya muda na ajenge kwa kiwango kinachostahili. Hili ndio wito wetu mkubwa kwenye upande wa taa za barabarani.
Meneja.
Zalia Waziri Msangi, ni kaimu meneja wa kiwanja cha ndege cha Arusha. Arusha Airport kama mnavyoijua ina watalii wengi sana. Wageni wengi huwa wanatumia kiwanja hichi kuondoka kwenda Zanzibar na sehemu nyingine. Lakini kama alivyotangulia kusema mheshimiwa, jengo letu jipya la abiria linategemewa kukamilika mwezi wa 12 na limefikia 92% mpaka sasa. Na pia tulikuwa tuna mradi wa ujenzi wa barabara ya kuingia kiwanjani ambao umeshakamilika. Pia tulikuwa tuna ujenzi wa maegesho ya magari ambao umeshakamilika pia. Tulikuwa tuna extension ya runway kwa urefu wa mita 200 ambao pia umeshakamilika. Pia tulikuwa tunaboresha maegesho ya ndege ambao tayari na yenyewe umeshakamilika. Pia tulikuwa tuna ujenzi wa system kwa ajili ya car parking ambao mradi huo tayari umeshakamilika kwa 100%.
Ufanisi baada ya kukamilika miundombinu yote.
Yes, tunategemea baada ya kukamilika miundombinu yote hiyo, tunategemea kupata watalii wengi zaidi kutumia jengo letu jipya, ambapo kwa likishakamilika tunaweza kuhudumia abiria 1000 kwa siku na abiria 600,000 kwa mwaka.